Jamani, wageni wetu walishafika na mambo yote yako vizuri na kila kitu tunaamini Bwana anakwenda kukifanya katika uzuri.
Asifiwe. Ya, ni jambo la kumshukuru Mungu ambaye ametujalia kuwepo katika siku hii ya leo. Amen. Mkutano huu umeandaliwa kwa ushirikiano wa makanisa ya Kipentekoste CPCT au Baraza la Wapentekoste Tanzania, na mmoja huu hapa Kasulu unaundwa na makanisa ya FPCT, PAG, EAGT, Full Gospel Bible Fellowship, TAG, PMC, CRGC. Tunaye mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye amekuja kwa ajili ya kutufungulia. Tunajisikia heshima kuwa na wewe katika jimbo hili. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Mwidiwe. Mheshimiwa Baba Mchungaji na wachungaji wengine, niwapongezeni sana makanisa ya Pentekoste. Ni imani yangu tutachagua kilicho bora, tutachagua viongozi wacha Mungu, viongozi wachapakazi na wenye nia njema na taifa letu, na hivyo tutaendelea kudumu katika amani. Niishie tu kwa kusema nawatakia semina na maombi mema ya siku hizi nne ya kuliombea taifa letu. Mwenyezi Mungu awabariki ili azima hiyo mlioipanga muweze kuikamilisha. Na mimi naamini kwa kuwa jambo hili ni jema, basi Mwenyezi Mungu atatujalia liweze kutimia. Na mtakapokuwa mnahitimisha, kama Mwenyezi Mungu atanijalia kuwepo hapa tarehe 16, basi nitamuomba anijalie vile vile kuhudhuria na ninyi ili tuweze kuhitimisha pamoja. Baada ya machache na nitamke sasa mkutano wetu huu ambao utaambatana na semina na maombi rasmi kwa taifa letu nimeufungua rasmi. Asanteni sana.
Uli vyizigiro vyanje. Naomba tucheze wote. Mimi ni mtoto wa nyumbani, naomba tucheze kiha. Haleluya! Namba 2.
Abahamuli hehe. Yorodani, Yorodani na uhinda cyane, abana b'Imana tuzotambuka kukwizera. Yorodani, Yorodani na uhinda cyane, abana b'Imana tuzotambuka kukwizera. Uri byizigiro byanje, Mana ya Daniyeli, uri
Yesu asifiwe sana. Huyu mkimwangalia tu mnajua ni kifaa kabisa kinaifaa Tanzania, si ni kweli? Matthew Fisher ni rafiki yangu wa dhati. Yeye akawa ni mwakilishi wa kuchukua uamsho pale California kupeleka Australia. Nikasema, Matthew Fisher, nitakupa fursa ya kuingia kwenye nchi yetu nzuri iliyobarikiwa, ukaongee na Watanzania, na nitaanza na Waha wenzangu. Haleluya! Leo hii zile ndoto tulizokuwa tunaziongea darasani na shuleni za kuja Tanzania na kuwabariki Waha wenzangu zimekuwa halisi. Matthew Fisher, what I'm saying, I saw your school in Redding, California, and I said, this man needs to come to Tanzania, and that dream has come true today. Praise the Lord. Majina yake yeye ni Matthew Fisher ama Mateo Fisher.
I'm a lover of Jesus.
Yeye anampenda Yesu.
I have just been with my good friend Rabson
Amefanikiwa kuwa karibu na rafiki yake mimi hapa Rabson wa Chandaro
in the United States of America.
kule Marekani.
Our God is an awesome God.
Mungu wetu ni Mungu mkuu.
I believe God has you all here for a reason.
Ninaamini Mungu ana kila mmoja, amemleta kila mmoja hapa kwa kusudi.
He has you here for a purpose.
Uko hapa kwa sababu na kusudi lake Mungu.
He chose you to be here this night.
Alikuchagua wewe uwepo hapa jioni ya leo kwa kusudi.
Holy Spirit, come and have your way.
Roho Mtakatifu njoo na chukua nafasi sasa.
Let our hearts be positioned
Mioyo yetu iwekwe tayari
that I would speak, Father God, what is on your heart tonight.
kwamba niyaseme yale yaliyo ndani ya kilindi cha moyo wako. Nitakwenda kusoma andiko katika Biblia
And it comes from Revelation chapter 12.
na inatoka katika Ufunuo sura ya 12
And it goes like this.
na inaenda kama vile ifuatavyo.
Now have come the salvation and the power and the kingdom of our God.
Wokovu wa Mungu umekuja.
The power of our God is here.
Nguvu ya Mungu imekuja hapa.
And the kingdom of Jesus Christ advances across the world.
Na ufalme wa Mungu wa Kristo unakuwa katika ulimwengu mzima.
Adults.
Wakawa watu wazima.
And when they got that big, their mum said,
Na walipokuwa wakubwa, mama yao akasema hivi, ana mwanaume huyo au huyo mtu alikuwa ni mmiliki wa mgodi.
and he put them in the back of a vehicle.
Wakamchukua akamuweka kule nyuma ya gari.
And he drove Billy and Joey a long way away from the city.
Na wakawaendesha Billy na Joey huko mbali kabisa na mji.
And they knew that the guards changed shift.
Na you will rather put the hours. Muda wa saa 4.
And there was a gap.
Na kulikuwa kuna kakipindi pale.
Akakupa fursa ya kuja kumpokea Bwana Yesu, kwamba kama uko mahali hapa hujafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako, kama uko mahali hapa una shida ya kiafya, unahitaji Yesu Kristo akuguse jioni ya leo, watumishi wako tayari kukuombea. Sogea mahali hapo ufanyiwe huduma ya maombi. Tembea,
Tembea Bwana,
tembea
tembea, tembea, tembea Bwana,
tembea tu.
tembea, tembea ndani ya maisha yetu.
Akakupa fursa ya kuja kumpokea Bwana Yesu, kwamba kama uko mahali hapa hujafanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako, kama uko mahali hapa una shida ya kiafya, unahitaji Yesu Kristo akuguse jioni ya leo, watumishi wako tayari kukuombea. Sogea mahali hapo ufanyiwe huduma ya maombi. Tembea, tembea tembea tu,
Tembea Bwana, tembea, tembea, tembea Bwana, tembea, tembea ndani ya maisha yetu.